Kwa muda mrefu tumekuwa tuna changamoto kubwa sana katika maeneo makuu mawili. Ya kwanza, terminal ambayo inahudumia viongozi wa kitaifa na kimataifa ikiwemo marais imekuwa ya zamani sana, imejengwa kabla ya mapinduzi, na kwa hiyo ile haiba ambayo ilikuwepo muda huo sasa hivi imetoweka. Kwa hiyo tunachokifanya, tunafanya ujenzi na rehabilitation na extension, kwa maana kwamba marekebisho na utanuzi, kuhakikisha kwamba tunakuwa na jengo bora zaidi Afrika. Narejea, jengo bora zaidi Afrika ambalo litatoa huduma kwa viongozi hawa wakuu. Na jengo hilo si tu kwamba litatoa huduma za viongozi wakuu, lakini vile vile litatoa huduma za private jet operation kwa wale matajiri wakuu ambao wanakuja na private jet zao, yani ndege zao binafsi kupata huduma katika jengo hilo. Lakini vile vile jengo lile la Terminal 1 ambalo nalifanyia marekebisho na utanuzi litaweza vile vile kuhudumia VIPs wengine wakiwemo mawaziri na wengine, lakini pamoja vile vile na CIP, tunaita commercial important person, yani wale wafanyabiashara wakuu. Kwa tunatarajia jengo hilo tutaanza kulijenga kuanzia wiki ya mwanzo ya kuanzia tarehe 10 April. Matayarisho yameshaanza na wakati wote kuanzia tarehe 10 mwezi unaokuja tutaanza ujenzi huo. Mradi mwingine wa pili, tumekuwa na jengo ambalo lilijengwa kwenye miaka 70 la Terminal 2. Limelalamikiwa muda mrefu, lina changamoto nyingi, la zamani, na kwa kweli limeshazidiwa kwa kuchukua abiria mbalimbali wa ndani na vile vile wa nje. Kwa hiyo nyuma yangu kuna jengo la Terminal 2 jipya. Tulianza rasmi tarehe 4 Januari. Kasi kubwa sana kama unavyoona, foundation imeisha, nguzo zimeisha, na sasa hivi tunaingia kwenye horofa ya kwanza. Ndani ya kipindi cha miezi mitatu tumepiga kasi hatua kubwa sana. Matumaini yetu mwakani inshallah jengo hili tayari tutakuwa tumelikamilisha na litaweza kuhudumia abiria 1,400,000, 300,000, 300,000 kwa maana kitaalam, lakini theoretically kama ndege zitajigawa kuja muda tofauti tofauti tunaweza kuhudumia mpaka abiria milioni 2. Jengo la kisasa, jengo zuri ambalo litakuwa limechukua sifa zote za jengo la kimataifa. Na tuna Terminal 3 vile vile kama mnafahamu tulizindua nayo na tunaendelea nayo, na kwa ujumla wake manake tulipata tunzo kama mnafahamu, tulipata tunzo ya kutoa huduma bora Afrika. Na niseme tu kwa Terminal 3 peke yake tumekuwa tukitokea wa kwanza, wa pili, wa tatu, lakini recently tulipata tunzo ya kuwa ni kiwanja bora Afrika kwa viwanja ambavyo vinahudumia abiria wa saizi ya kati. Kwa hiyo tumejipanga na tunatarajia baada ya kukamilika kwa Terminal 2, Terminal 1, si tu kuingia katika ulingo wa ushindani wa Afrika, lakini tunaingia katika ulingo wa ushindani nje ya Afrika. Tunaamini kwamba kwa kuimprove infrastructure hizi tunasema tunaweza tukawa ni kigezo. Tumeshakuwa kigezo tayari, nchi jirani zimeanza kuomba kuja Zanzibar kwa ajili ya kuangalia maendeleo ambayo tunayafanya ndani ya kipindi kifupi. 2023 hiyo tulipata tunzo kama mnakumbuka, tulipata tunzo ya kuwa uwanja bora katika Terminal 3 uliofanya transformation ya maduka. Tulifanya maduka ya kisasa na restaurant za kisasa, tukapata tunzo vile vile Thailand. Kwa hiyo na tunzo hii vile vile tutaipokea vile vile Marekani. Kwa hiyo tumejipanga. Tunajua kwamba wageni wetu wanakuja hapa na kukaa katika 5 star hotel. Watu wenye uwezo wao wanaingia kwenye airline ambazo tunahudumia hapa, airline mbalimbali ikiwemo ni 5 star airline. Na sisi hatutaki kuwa nyuma. Tutahakikisha vile vile tunatoa huduma za 5 star kuhakikisha kwamba tunaipaisha Zanzibar na sekta ya anga kwa ujumla. Miradi yote ambayo tunaifanya sasa hivi Terminal 2 ambayo ni zaidi ya bilioni 70, tunatumia fedha zetu wenyewe za ndani. Terminal 1 tunajenga fedha zetu wenyewe za ndani, na hata miradi mingine ambayo umeona wakati tunazungukia tunaifanya kwa fedha zetu za ndani. Hakuna fedha ya maendeleo ambayo inatumika. Kwa ni maendeleo makubwa ambayo tunajivunia sisi kama nchi, lakini tunajivunia sisi kama Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar. Kikawaida mradi kabla Ya kutekelezwa. Tumezingatia, tumekaa, tumefanya dialogue tofauti mpaka tumefikia hapa tunajenga, maanake tumejiridhisha. Na kama mlivyoona kwamba pamoja na hiyo tunatengeneza vile vile business center kubwa ambayo watu watarajie kutakuwa kuna KFC, McDonald's, Pizza Hut, maofisi, jengo la ghorofa 4 likiwemo vile vile na migahawa, mabenki. Kwa hiyo tunachokifanya, tunataka kutengeneza kitu ambacho kitakuwa ni unique, kipekee kwa Zanzibar, lakini vile vile ni kivutie kwa wageni na nchi mbalimbali ambazo zinakuja kutembelea Zanzibar.
Nia na madhumuni ya ziara yetu hii, kwa vile sisi kama bodi ndio tunakuwa tunabariki miradi ya ujenzi katika mamlaka ya uwanja wa ndege. Hivyo kila siku tunapofanya vikao vyetu tumekuwa tukipendekeza au tukipropose vitu ambavyo vinaenda kufanya katika ujenzi huu, kwa tukasema kuna kila sababu ya sisi kuja kuangalia miradi vipi inaenda. Sio tunataka tu kwenye vikao alafu yale tunayoazimia pengine sivyo yanavyoenda, kwa sababu katika ujenzi wowote lazima unatakiwa kuwe kunaonekana nini, value for money, ili uweze kuona ubora wa ule ujenzi. Kwa hiyo ndo tukaamua tuje kuona, na leo mimi kama mwenyekiti wa kamati hii kiukweli nimeridhishwa sana na jinsi ujenzi unavyoendelea, kwa sababu wameanza kwa kipindi kidogo tu, lakini tunaona kwa fedha ambayo wameianza wamekwenda vizuri sana. Hata nyinyi wenyewe waandishi wa habari mmekuwa mashahidi kwenye hili. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuona kama tulikuwa kuna kila sababu ya kuongeza, na hii ni Terminal 2. Kuna Terminal 4 itajengwa, lakini na nyingine nyingine. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, na hii tuna sisi wenyewe kama bodi tunajivunia kwamba yale ambayo tunaazimia yanakwenda vizuri kiasi ya kwamba hata siku nyingine mwenyewe rais akisema anakuja kuangalia nini kinaendelea, basi ataridhika. Kiukweli katika 100% naweza nikasema tupo katika 20% kwa sababu nyinyi wenyewe unaona ndio kwanza tunaanza. Lakini ukiniambia katika hii mwanzo huu ambao tunajenga, ili niweze kugrade hizo asilimia, kama ningeweza ni hapa, kama ndio tungekuwa tunamaliza, basi ningeweza kuupa hata 50% kwamba mradi umeenda vizuri. Lakini nini nawaambia wananchi? Kwa sababu wananchi ndio sisi. Mara nyingi tunakuwa tunapenda kusema sema, kuongea, tunalaumu ambapo hatujui. Na siku zote tunafahamu maendeleo haya ni kwetu sisi sote. Waendelee kusubiri, waendelee kuwa wapole. Walikuwa wanalalamika sana katika miundombinu ya barabara, lakini sasa hivi wao wenyewe wamejionea. Walikuwa wakilalamika katika miundombinu ya elimu, wamejionea. Lakini hata katika uwanja huu kama ilivyokuwa TB3 walilalamika, lakini wameona kitu kizuri kimekuja. Lakini na hapa Terminal 2 leo tupo, naamini waendelee kuwa pole. Kikubwa watupe mashirikiano pale wanapotakiwa kuhamishwa kwa ajili kuleta hii miradi ya ujenzi, basi wawe tayari kuhama, na kwa sababu compensation zitafanyika, haina shida kwenye hilo. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Mwinyi ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, katika ilani ya CCM sisi siku zote tunasema yeye amefanya over and over, yani zile 100%, ile asilimia zote katika ilani ya Chama cha Mapinduzi amepitiliza. Wenyewe tunamsema, tunasema kama tungekuwa tunaweza kuongeza kurasa kwa kipindi hichi tungemuongezea, lakini ndo hivyo tena. Tunamshukuru yeye, lakini pia tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunashukuru na tunapongeza sana.